Hapa leo tupo katika barabara ya Kizimkazi kwenda Makunduchi ambayo itapitia Mtende. Barabara hii ambayo inatarajiwa kujengwa ina urefu wa kilomita 15.3 ambayo tayari tumesha saini mkataba na kampuni ya kutoka China CCECC. Sasa kuna changamoto ambazo zinatokea katika miradi yetu hii ya ujenzi, kwa sababu kama eneo hili ambalo tayari tumeshapita na watu wa tathmini, wale ambao majengo yao yalikuwa tayari yameingia katika eneo ambalo wanataka kujengwa barabara, lakini cha kushangaza kuna watu wanajenga wakati tathmini tayari imeshapita. Kwa hii hali tayari inaonekana tunarudishana nyuma, kwa sababu tayari serikali imeshachukua juhudi kwa ajili ya kutengeneza hii barabara. Sasa na eneo kama hili ambalo tayari watu wa tathmini wameshapita, lakini unakuja mtu baadaye anakuja anajenga na tathmini imeshapita. Sasa mtu kama huyu unakuwa unapata shida sana kumuelewa. Na unapokuja unamuuliza, vipi, mbona umejenga sehemu ambayo tayari watu wa tathmini wameshapita? Anakuambia mimi nimejaribu kuuliza, niliambiwa kwamba barabara itajengwa, nimepita halmashauri. Unapomuuliza vipi, je, umepita sehemu ambayo wahusika wakuu ambao ni sekta watu wa barabara? Anakuambia mimi sijapita. Wakati huo unaonekana moja kwa moja tayari huyu mtu amefanya ukaidi wa kujenga kwa kutumia nguvu. Kwa watu kama hawa tunawashauri wasifanye kitu kama hichi, kwa sababu maendeleo ndio yanatakiwa. Sasa kama wewe unazorotesha maendeleo kama haya, kwa mwisho wa siku utakuja kukaa barazani uanze kulalamika maendeleo hakuna, barabara hazijengwi. Kumbe sisi wenyewe tunatokea tunakuja tunarudisha nyuma maendeleo ambayo tayari serikali imeshapanga. Hatua tutazochukua sisi kwa sasa, tumewasiliana naye huyu muhusika, ijapokuwa hajatupa mashirikiano mazuri, lakini sisi tutakuja kumwekea alama kuonyesha kwamba tayari ile eneo ameshazidi, na tutamtaka aondoshe kwa gharama zake wenyewe. Tutapokuja sisi kuondosha, inabidi lazima alipie zile gharama za kuondosha ile eneo ambalo amezidi.
Eneo la Kizimkazi hapo awali lilikuwa sio la kwangu, ni eneo ambalo niliuziwa kupitia kwa Abdalla Mrusi ambaye alikuwa ni mmiliki hapo awali, lakini na yeye vile vile Abdalla Mrusi aliuziwa kama nilivyouziwa mimi. Aliuziwa kutoka kwa kijana mmoja anaitwa Omar ambaye ni jirani yetu kwa sasa, na baada ya kulinunua lile eneo kupitia kwa Abdalla Mrusi, kuna procedure nyingi sana ambazo tulipitia ili kupata hati miliki, na alhamdulillah kiukweli ilichukua muda mrefu sana mpaka kupata hati miliki, lakini kwa sasa tumefanikiwa vizuri, niko nazo hati zetu miliki. Na kiukweli nilipata changamoto nyingi sana kupitiana na watu wa kijiji, watu mbalimbali, kwa sababu eneo mwanzo lilikuwa halina ukuta, kwa sababu lipo katika eneo la barabara la kuendea Promised Land. Kiukweli baada ya kuona zile saini, sikuchukua hatua tu mkononi mwangu kujenga ukuta. Nikajaribu kupitia ofisi moja inaitwa halmashauri, nikarudia tena wao, kwa sababu nilifikiri kwamba ni mojawapo ofisi ambayo inafahamu kuhusiana na barabara. Nikawapigia simu ili kupata kufahamu zaidi, kwa sababu mimi sijui, sio kama labda nafanya kazi serikalini, ni mtu yani raia tu kama raia wengine. Kwa hiyo kuwapigia simu halmashauri kupata kufahamu, kitu walichoniambia ni njia za barabara za ndani mara zote zinakuwa hazitanuliwi ila zinaboreshwa. Kwa hiyo sikuridhika baada ya kuniambia hicho kitu, nikapiga simu ofisi ya ardhi ambayo ipo mjini Forodhani, na wao nikawapigia simu ili kupata ufafanuzi zaidi, kupata kufahamu kitu gani kinaendelea. Na wao kitu walichoniambia ni kile kile kwamba njia za ndani mara nyingi zinakuwa hazitanuliwi ila zinaboreshwa. Kwa hiyo nikarudi zangu baada ya kupata majibu hayo, nikajiridhisha mimi mwenyewe, nikasema kwa sasa naweza kufanya ujenzi wangu wa ukuta. Kiukweli na washauri wenzangu kwamba waliokuwepo pembezoni mwa barabara hususan njia za ndani, kwa sababu unajua maisha yote unapojikwaa mara moja ndio unakuwa umejifunza. Na mimi kwangu mimi changamoto nilipata nimejifunza ya kutosha, kwa sababu ni makosa ambayo yalifanyika katika njia yangu mimi na kitengo pengine cha barabara, kwa sababu ni sote ni binadamu ambao Tunapata mitihani, tunakosea. Kwa hiyo naiomba jamii na ikiwemo kitengo cha barabara kutoa elimu kwa wote watu ambao wapo pembezoni mwa barabara, kuwaelimisha na vile vile hata kuacha mawasiliano, kwa sababu watu wengi yani hawajui wapi kuwapata hawa watu ambao hususan wanashughulika na kitengo cha barabara, kama ambayo yalionikuta mimi, kwa sababu sikufahamu wapi nitawapatia, lakini leo nashukuru kwamba wamenitafuta na tumezungumza vizuri na tumepata solution nini tunaweza tukafanya. Kwa hiyo naiomba jamii tufike sehemu husika mara nyingi na tusichukue hatua tu mikononi mwetu na mafundi kujenga, ila ni kitu kizuri kufika sehemu husika.
Kutokana na project ambayo inaendelea ya urekebishaji wa barabara, tunashukuru serikali kuamua hilo, kwani litasaidia kurahisisha usafiri ya watu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Hilo tunashukuru serikali na tunaomba ifanye jitihada ili lifanyike kwa haraka na wepesi zaidi, ili huduma za kijamii ziweze kuendelea kama kawaida. Kama unavyoona, ikifika hali ya mvua kama hii, kusema ukweli, inakuwa ni shida kwa watembeaji wa miguu, kwa watembeaji wa baiskeli, kwa watembeaji wa gari pia vile vile, gari ndogo ndogo zinakuwa zinaharibika na barabara inazidi kuchimbuka zaidi. Halafu swala jingine ni katika upande wa mauzaji na manunuzi ya viwanja, kwa sababu kwa mfano kama upande ambao tumesimama sasa hivi ukielekea kutoka barabarani mpaka mwisho wa hili eneo ni tayari ni sehemu ya uwekezaji na watu wameshaekeza sehemu tofauti tofauti, lakini kuna tatizo moja ambalo linakwaza katika kijiji hiki, tunashindwa kupata njia ya kuelekea katika ufukwe wa bahari. Kila mtu amefunga ukuta. Kwa maana kama sisi raia, mtu akitoka nyumbani kutaka kuelekea bichi ni lazima azunguke maeneo ambayo pia ni masafa ya mbali kusema ukweli. Kwa hiyo jambo lingine ambalo tunaomba kwa wauzaji na wanunuzi, mtu anapouza sehemu afahamishe yule muuzaji ambaye anamuuzia kwamba kuna nafasi ya barabara, kuna nafasi ya watu wa kijiji ili kuweza kupita kuendelea katika shughuli zao. Kuna wazee wa kina mama wa kike na wa kiume ambao kila siku wanakwenda bichi kufanya shughuli zao za kijamii. Watu wale wanapata shida sana kuzunguka sehemu kubwa sana, wakati kama hawa wawekezaji wangeweka kinafasi kidogo au kichochoro tu ambacho kingemwezesha mwanakijiji naye kupita kuendelea na shughuli zake na wawekezaji nao wakafanya shughuli zao. Hiyo ni kitu ambayo ingeweza kuleta faida kwa jamii na furaha pia. Maombi yangu kwa serikali, tunaomba kama project hii imeanza basi tunashukuru na pia lakini tunaomba iendelee kwa haraka zaidi ili iweze kukidhi mahitaji ya wanajamii kwa husika. Swala lingine naendelea kukumbushia kwamba kwa wauzaji na wanunuzi na wawekezaji wasisahau kuweka barabara ya wanakijiji kuelekea pwani.